Waswahili na waiteni huku kuna jambo zito kweli kweli kuhusiana na GIGYMONEY na Mange Kimambi. GIGYMONEY bwana toka juzi amekuwa akiandika maneno mazito kweli kuelekea kwa Mange Kimambi, lakini watu wengi wamekuwa wakicomment sana katika hizo posti ambazo GIGYMONEY amekuwa akiandika kwa Mange Kimambi, na moja kati ya comments ni hii hapa ambayo GIGYMONEY ameweza kureply siku ya leo. Tusome kwanza hii comments, alafu tutarudi hapa kwa ajili ya kuweza kusoma kile ambacho amekiandika kwa kureply maneno haya ambayo ameandikwa na Mobile Universe TZ. Na nukuu kama alivyoandika, anasema hivi: kivipi kwani Gigi umetokea wapi na haya? Hebu tulia na kupenda kweli, lakini mambo ya siasa na issues zisizokuhusu chill, sio lazima kila kitu tie neno. Relax girl, do your thing, chill, achana na mihemko ya wengi. Sasa Mobile Universe TZ ameandika maneno haya, lakini huyu GIGYMONEY hakukaa kimya, na yeye akareply akihusisha na zile video zake za utupu ambazo ziliwahi kuvujishwa huko nyuma na Mange Kimambi. Sasa ameongea kwa ukali kweli kweli. Hebu tunukuu kile ambacho alichokiandika, alafu tarudi hapa tena kuendelea kujadili kuhusiana na huu mzozo, ni nani yuko sahihi na nani hayuko sahihi. GIGYMONEY bana anasema hivi: mimi sizungumzi sana hapa, nina deal na huyo mtu anajiita anajali watu wakati hana utu. Namuona mnafiki tu, na nyie wote mnaosema ilipaswa nipostiwe, si washangai roho zenu ni za kishetani sawa na huyo kiongozi wenu Mange. Lile tendo hakuna asiyefanya. Yes, nilifanya kama wanavyofanya wazazi wenu. Pale sikuwa uwanjani, nilikuwa ndani na sikufanya ili nipostiwe. Leo nimerekodiwa na mtu ambaye hana huruma, aliyekuja kwa malengo mabaya, alafu kaipeleka kwa mwanamke mwenzangu ambaye naye anafanyaga hilo tendo. Baada ya kunistiri kaamua iwe njia nzuri ya yeye kujipatia pesa. Kiufupi, hizo hela zako za app Mange zina harufu ya machozi, damu, uchungu wa maumivu ya watu wengi. We ni katili uliyeweka hela mbele. Hapo unafanya yote sababu una maslahi yako tu. Sasa hayo ni baadhi ya maneno mazito ambayo GIGYMONEY ameweza kuyaandika, na kuna maneno mengine mazito zaidi huku mbele ambayo ameandika, mnayaona hapo, nimekuwekeeni mzidi kusoma taratibu. Lakini kiukweli kabisa hiki ambacho alichokizungumza GIGYMONEY kwa upande fulani kwamba yeye anazungumzia kipindi cha nyuma ambacho tuliona zile videos ambazo zilivujishwa za GIGYMONEY. Kwa upande mwingine tunashuhudia au tushawahi kushuhudia kesi mbalimbali ambazo watu wanajinyonga na watu wengine wanakunywa sumu na wengine wakipata magonjwa ya msongo wa mawazo kutokana na mambo kama hayo ambayo yametokea au yalitokea kwa GIGYMONEY. Lakini GIGYMONEY aliweza kustay strong na bado anaendelea kubaki pale, lakini anasisitiza huku mbele kwamba kitendo kile kiliweza kumharibia baadhi ya hatua zake za kimaisha na taswira yake kwa jamii na nini and all stuff. Lakini watu wengine bwana walizidi kucomment na kusema kwamba GIGYMONEY yeye alitaka mwenyewe kurekodiwa na nini and so far, kwamba alikuwa ajua kwamba anatakiwa kurekodiwa na nini. Kwa upande fulani hili nalikabidhi kwenu ninyi Waswahili wenzangu. GIGYMONEY amecomplain sana kuhusiana na kitendo ambacho Mange alikifanya nyuma huko kwa kujali fedha kwa ajili ya app yake na kuweza kumvujisha zile video ambazo pengine alitakiwa kumsitiri kama mwanamke mwenzie, lakini yeye hakufanya hivyo kumsitiri. Na yeye anaendelea kulalamika na kusema kwamba yeye Mange Kimambi anashindwa hata kuangalia familia yake, mpaka mtoto wake wa kike amemkimbia na nini, kufuatilia mambo ya watu. Lakini pia vile vile ameweza kubainisha kwamba ana videos ambazo ni videos za utupu za Mange Kimambi, ambaye huyo anajiita yeye ni mpambanaji wa haki na nini, kwamba anapambania haki huku akiwa anafanyiwa masuala Kama yale ambayo alifanywa yeye na zile videos na nini, kama ndio hivyo basi na yeye angejiposti kwamba amechafua hali ya hewa, na amehakikisha kwamba kama atabisha basi ataposti video za utupu za Mange Kimambi ambaye akiwa na mwanamume wake huyo ambaye wakiwa faragha kama vile yeye alivyokuwa akapostiwa na nini. Sasa hili jambo limeleta taswira mpya kabisa, watu wakijaribu kuzungumza kwamba kuni posti ambayo posti Mange muda si mrefu sana, watu wanazidi kucomment huko na kusema kwamba huku jamani Gigy Money anakuchokoza, wanataka kujua kama Mange ataweza kujibu, maanake Mange hakujibu chochote toka juzi ile. Tunafahamu kwamba Gigi anazidi kupromosha maneno na leo katuma hili kombora jingine na kusema kwamba na video hizi ambazo ni za utupu za Mange Kimambi na muda wowote saa yoyote anaweza kuziachia. So watu wanasubiri jamani. So haya ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea huko mitandaoni kuhusiana na ile vita baridi kati ya Mange Kimambi na Gigy Money. Ili uendelee kupata habari zetu, usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Hii ni AfroMedia.